Ndugu mtazamaji, karibu. Naitwa Reverend Paul Mali Sagamu, ni mchungaji na mhubiri wa Injili katika kizazi hiki cha mwisho. Napenda nishiriki na wewe neno fupi mchana wa leo kwa siku hii njema, siku nzuri ambayo nimetembea nikazunguka nikakuta watu wengi wanaifahamu sana siku hii ya leo. Maana kama nilivyosikia inaitwa siku ya wapendanao. Ni vyema naomba nishiriki neno la Mungu kidogo kwa ajili ya upendo. Asante. Neno la siku ya leo ambalo ningependa kushiriki na wewe linatoka katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Kwa hiyo neno muhimu ambalo nataka tulizingatie mchana wa leo ni juu ya upendo wa kweli. Biblia imesema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwana wake wa pekee Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee. Maana yake ni kwamba huu ni upendo wa ukombozi, huu ni upendo wa kuokoa, huu ni upendo usiomwacha mtu kupotea. Ninajua leo ni siku ya wapendanao, na kama ninavyoona rangi nyingi zimesheheni, rangi nyekundu imetawala sana. Na maana ya rangi nyekundu ni kwamba mtu anamwambia mwenzake kwamba niko tayari kufa au kumwaga damu kwa ajili yako. Lakini kabla wanadamu hawajafanya hivyo, Kristo alidhihirisha mwenyewe. Yeye alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ilimpasa mwanadamu afe, lakini Kristo kwa sababu ya ule upendo wa kweli, ule upendo wa dhati, upendo unaotoka ndani, upendo wenye malengo na nia ya kweli, alitoa uhai wake ili wewe na mimi tuweze kukombolewa. Sasa mimi nauliza, maana katika pitapita yangu nimejua watu wengi wamekuwa wakisherehekea siku hii, na hata leo nimeona watu wengi wanasherehekea siku hii kwamba ni siku ya wapendanao. Utawakuta watu wanatembea wawili wawili, utawakuta watu wananunuliana maua, utawakuta watu wanafanya kila shamra shamra zozote zile ili makusudi kumfurahisha mwenzake. Lakini katika upande wa pili wa shilingi, nimeona siku hii ikivunja ndoa nyingi. Nimeona siku hii ikifarakanisha wapenzi wengi. Nimeona siku hii ikifanya watu kupoteza wale waliowapenda. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na upendo wa kweli ndani ya mioyo yao. Wengine wameenda kusherekea na watu wasiokuwa halali yao, wengine wameenda kusherekea na vimada, wengine wameenda kusherekea na watu ambao wanawadanganya katika ule upendo wao. Lakini Kristo yeye alivaa vazi jekundu msalabani lililokuwa la kweli, na ndiyo maana mpaka sasa unapomwamini Kristo, lile vazi alilolivaa Kristo msalabani, akapigwa, akatoa damu, akaloa damu, damu nyekundu, akadhihirisha upendo wa kweli. Je, unasherekea Valentine Day na nani? Unasherekea na mchumba wako ambao yamkini labda hamtaoana? Unasherekea na kimada ambao yamkini unamdanganya? Lakini mimi nasherekea Valentine yangu na mtu mmoja ambaye siku moja aliyafanya maisha yangu kubadilika kwa sababu ya kuvaa vazi jekundu. Huyo ni Kristo Yesu. Huyo ndio Valentine wangu wa leo. Wewe Valentine wako ni wa kweli? Kama sio wa kweli, sherekea na Kristo. Yeye ndiye Valentine wa kweli. Asante. Naitwa Reverend Paul Mali kutoka Karagwe, Kagera, Tanzania. Mungu akubariki sana. Asante. Amen.